Vipi, tayari?
Eh, tayari ugali wako tushakuwekea.
Mimi sijamaanisha ugali, nimemaanisha tayari.
Dada hizo unaongea sana. Soma mahali pake hapo.
Wifi yangu unanionea aibu mimi? Sasa au mtaa uwe una demu wewe tofauti na huyu?
Sina maana hiyo.
Sasa shida kumbe iko wapi? Mimi nikiwa nimesimama na wifi yangu na hapo kiwepo nauliza maswali, kuna shida gani? Na mimi dada yako.
Maswali gani sasa unauliza sasa hivi?
Kwani una shida gani? Nijibu basi tayari.
Ndiyo tayari na sasa hivi.
Mtoto mzuri, rangi ya mtume. Unajivunga vunga, unajichelewesha.
Nenda bwana kale na dada huko. Ah, Nimsindikize.
Wifi. Unizoe wifi yangu. Sema fresh.
Eh, fresh.
Aya bwana, mimi maana nataka kujua tu tayari. Hivi. Aya wifi uje tena eh. Aya.
Tindimo, bila shaka unaishi vizuri pale, hakuna shida yote, sio?
Hakuna shida yoyote.
Vizuri. Nimefurahi kukutana na wewe hapa muda huu, kitu ambacho sijakitegemea. Na hii nafasi nilikuwa nahitaji sana kiukweli kabisa. Niseme tu asante Mungu kwa kunikutanisha na wewe hapa. Wewe ni kati ya watu ambao naenda kuelekea kukuambia maneno ambayo naamini kabisa ni maneno ambayo ulishaambiwa na wengi. Watu wa jinsia yangu walishakwambia vitu vingi kuhusiana na neno ambalo naenda kukutamkia wewe. Lakini kuombe liheshimu hili neno ambalo nakuja kukwambia. Nafahamu fika kwa umri ulionao maneno mengi nitakayozungumza ulishawahi kuambiwa kutokana na umri wako. Huenda neno hilo hilo najua kuna uwezekano wa kukwazika zaidi, kwa sababu naamini kabisa ulishaambiwa mara nyingi sana. Tena watu wa jinsia yangu mimi. Najua ulikuwa chini ya mtu, ulikuwa unaishi naye, na mtafaruku uliotokea ulikufanya wewe unione mimi kwa professional yangu ya udalali kukutafutia chumba cha kwenda kuishi. Na mimi nimeplay part yangu vizuri. Na sasa umesadiki mwenyewe kuwa unaishi vizuri pale, hakuna shida. Japo ni mapema sana, lakini sio mbaya sana. Tindimo, ni hivi. Binadamu tumeumbwa kupenda. Na niwe radhi sana, narudia, niwe radhi sana na unisamehe sana kama nitaenda kukosea baada tu ya kukwambia kuwa nakupenda. Nakupenda na kuhitaji. Naomba unipe nafasi kama mwanaume wa pekee kwenye maisha yako na kunifanya mimi niweze kupata kile kitu roho inapenda. Unipe ridhaa ya mimi kudili na mwili wako vile ambavyo mimi nataka. Lakini hapo hapo isiwe na utumia mwili wako kitumwa. Maana yake mimi kama nahitaji furaha kutoka kwenye mwili wako, nami ufurahie. Hapa tunatengeneza furaha. Unajua mnapata nyakati ngumu sana nyinyi watoto wa kike katika kujihusisha kwenye mahusiano. Nafahamu sisi wanaume 90% ni waongo mno, na mimi nikiwemo katika hilo kundi la waongo. Lakini unaweza kusema kwamba sitaki tena kwenye maisha yangu kujihusisha. Lakini ukijiuliza chanzo cha wewe kuanza kujiingiza kwenye mahusiano sio fikra zako, ni mwili katika matured, kwenye kukua. Watu wanatunza bikra zao. Ukiwa unakaa tu kasema ngoja nikae, sitaki sitaki sitaki, lakini mwili unapokuja kumachua kwa kupata matamanio, baadhi ya vitu muhimu vilivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu katika miili yetu sisi wote, iwe nyinyi ama sisi, unajikuta tu kuna muda, yani kila kitu unajiachia wewe mwenyewe, unatamani kushiriki. Na ndivyo vinavyotupa furaha. Ni furaha ambayo haiombwi popote na wala hauinunui. Inatokana na wewe mwenyewe kuridhika na nafsi, ukakutana na mtu na mwisho wa siku ukafurahia. Kwa hiyo najua umeshakatishwa tamaa na wengi, lakini mimi hapa nataka niwe miongoni mwa watu ambao watakaofanya wewe usijutie kuwa na mimi, badala yake ujutie kwa nini umechelewa kuwa na mimi. Hivyo basi Tindimo, nitamke kuwa nakupenda, nakupenda sana zaidi ya sana.
Sawa, lakini si unajua afu wewe si una mke, mnaogopa.
Ya, ni kweli. Kwenye hilo nithibitishe kuwa kweli nina mke. Lakini kuwa na mke mimi haina maana kwamba wewe ukose haki zako za msingi. Unajua Takwimu zinasema kila kwenye wanawake 10 ambao wanaoenda kujifungua, basi wanawake 7 huzaa watoto wa kike 7. Na katika 10 watatu wanaobaki huwa wanakuwa wa kiume. Maana yake ni hivi kwamba sisi tuko wengi kuliko nyinyi. Lakini katika hili, kwenye moja ya vitabu vya imani vinavyotuongoza katika ulimwengu, kuna kitabu kimoja kimeamuru kwamba wanaume wawe na wanawake 4. Maana yake wingi wenu unatosheleza kwetu sisi kuwa na wanne wanne, huenda ndo atilisi kidogo kukawa hakuna mabaki. Ni hivi, mapenzi matamu ama uzuri wa mapenzi unatokana na watu wawili wa jinsia mbili tofauti kuwa na ridhaa. Yaani wewe ukiniridhia mimi, hata niwe na ubaya wa tabia nyingi tofauti tofauti, tunapokutana katika kufurahishana, iwe nje ya faragha ama faragha, yaani wewe unajihisi kama malaika. Hivyo nikikwambia mpenzi wangu kama malaika, na wewe unajiona kama unapaa hivi kule angani. Hey.
Kweli jamani.
Yes.
Sawa.
Ha?
Hapo nimekuelewa. Si unajua muda mrefu tu na mimi nilikuwa nakupenda. Kwa vile tu nilikuwa naogopa mke wako.
Kweli ulikuwa unanipenda?
Napenda unavyovaa, yani kaka fulani hivi. Nilikuwa naogopa tu.
Natamani kukupa kitu fulani hivi kwa hiyo kauli yako. Lakini haitakuwa sasa hivi. Nitakuja nyumbani kwako pale.
Sawa, uje.
Tutazungumza vizuri.
Uje jamani.
Hizo sifa ulizonipa zile za kweli jamani.
Kweli.
Sijawahi kufanyiwa hivi, japokuwa nampenda lakini sijawahi kufanyiwa hivi.
Basi hapo umefika.
Wecha we. Nitafaidi.
Utafaidi kweli kweli, yani nitakupa chochote unachotaka.
We, utanisusia?
Nitakususia.
Utanipa 3,000 au unataka 5,000? 3,000 utanipa?
10,000 kabisa.
Jamani, jamani. Basi nenda nenda, wasije kanini.
Sawa.
Kiss me, kiss me baby. Jamani tena. Mke wangu hata kisi hajui.
Kweli?
Nitakupa siri nyingi za mke wangu. Wewe tuvumilie tu.
Basi baadaye si utakuja.
Mimi baadaye.
Sawa, baadaye utanipigia.
Hivi shoga yangu, wewe na mume wako mnaishije? Yaani unamwona yani yuko sawa, yani anavyoishi, yani unaona ni sawa anavyoishi?
Maswali gani wewe unaniuliza? Hauna topic ya kuzungumzia hapa?
Shoga yangu, kila swali lina maana yake. Mimi nakuuliza hapa nina maana. Shoga yangu, wewe bwana wako na hiyo kazi yake ya udalali mimi simuelewi. Naona kama ameshaanza kudalaliwa. Sio kwa dalali ya watu, yeye ndo anadalaliwa sasa. Kuna mpangaji mkaja kumpangisha. Wewe mpangaji wenyewe sio wa kiume shoga yangu, mpangaji wa kike. Na sio kike tu basi tu bora wa kike ni pisi yule dada. Dada mwenye sura yake mjini, mwenye ushepu wake. Sasa shoga yangu, mimi cha kushangaza, kodi hajalipia yule mdada, kalipia mme wako. Kodi yenyewe miezi mingapi? Miezi 6 shoga yangu. Miezi 6 yote mmeo kalipia. Yaani mimi zile hela anavozitoa mfukoni anampa babangu, yani moyo wangu unaniuma, kwani alipie yeye? Kwani yule mwanamke asilipie? Nilikuwa napiga maswali labda yule mwanamke kampea hela nje, yeye ndo alipe, lakini naona kabisa hapana. Yaani kwa vituko vinavyoendelea humo ndani, yani naona kabisa, yani shoga yangu hapana, hapa tunapigwa. Kwa bwanako humo ndani, yani kila siku lazima aje. Asipoonekana jioni, asubuhi lazima aonekane. Na akiingia huko ndani sio kwamba mpangaji wangu mambo vipi, nilikuwa nakusalimia, anaondoka. Hapana shoga yangu. Akija ndo kafika. Wanakaa huko ndani masaa 6, masaa 7. Hayo masaa 7 yote anafanya nini? Mtu na mpangaji wake unategemea kuna kitu gani? Shoga yangu, ushaibiwa mume. Ushaibiwa mume.
Sasa hapo nataka nikujibu nini labda? Haya basi toa ushauri wako.
Shoga yangu, yaani mimi kuongea kote, yaani hujanielewa tu ninachokimaanisha. Ninachokimaanisha hapa, bwanako ameshatekwa na yule pisi. Yaani bwanako ndo kashachukuliwa. Na akiingia kule ndani masaa 6, unaona ndo hivyo, yule pisi anatoka na kindoo, bwanako anapelekewa maji ya kuoga. Kiufupi dada, una mke mwenzio. Alafu mke mwenzio sio pole pole, yaani ukimwona mwenyewe unashtuka. Yaani unashtuka unasema, kumbe kuna watu wazuri bana. Yaani mume wangu mpaka unasema, mume wangu na.
Kazi yani ana shape. Sawa? Ana utako wake yule dada. Yaani wa kipekee. Yaani haujapanda, haujashuka, yani upo kawaida. Shogangu mumo shaibiwa.
Na wewe nikuulize, hiyo ofisi mwenyewe ndio iko wapi?
Wewe shogangu wewe usiwaze, utamuona. Ofisi humo ndani katoka, utamuona tu usiwaze. Pisi fulani tu yani ukiiona unajua tu hii ndio yenyewe inanibebea mume. Kwanza shogangu, kuku tu anaoliwa humo ndani ni kuku yule wa kuokwa.
Wewe ushawahi kuona kuku anaokwa? Alafu huyo kuku yupoje? Anaokwa yani yupoje, anakuwaje?
Shogangu, nilijua tu hata wewe mwenyewe wajui. Mimi mwenyewe nimeanza kuwajua alivyohamia bi Mdashi humo ndani, ndo nikaanza kujua kama kuna kuku wao. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Alafu vyakula sasa vinavyoliwa humo ndani shogangu ni vyakula vyenye kufunga kwenye foili. Upo shogangu? Ndio vinavyoliwa humo ndani. Hakuna kupika wala kupika pika. Sijawahi kuona bi Mdashi ananunua nyanya wala samaki zaidi ya vyakula hivyo. Alafu shogangu, mbona ninakupa taarifa, yani taarifa ambazo kwanza zinauma, zenye vikwazo, yani ambavyo unatakiwa uichukulie yani uzito, yani wewe unaichukulia tu kawaida, yani wewe kazi yako tu. Sasa shoga yangu, hivi taarifa hii yani haikupi hata makashikashi ya wewe, yani hata kutia neno lenye uzito mimi nikaendelea na umbea wangu shoga yangu.
Kwa hiyo lengo lako nieleze hizo taarifa zako, yani nipate mshtuko, sijui nianze kulia hapa nikulilia. Sasa nikianza kulilia utanisaidia nini? Au utajua tuko pamoja hapo unaponielezea nitakusikiliza kwa makini?
Shoga yangu yule ni mume, mume anauma, alafu mimi nakupa taarifa za ukweli, nakwambia mume anakaa huku ndani masaa 6. Shoga yangu wewe unajichekesha, unachekesha nini? Yaani huna, yani hata mumeo mwazi kabisa. Au ndo mshatokana na wewe ndo hutaki. Shoga yangu wewe mshtuka basi, hata unaona unapopewa unatoa hata ushirikiano, mimi natoa umbea basi hata mimi najisikia vizuri. Wewe ni kucheka. Hivi kwani kuna mudi hapa ya kuendelea na story? Shoga yangu, ndio hivyo, bwanako ndio hivyo. Ameshatoka huko ndani, analisha vyakula vitamu. Mwanamke watu anazidi kupendeza tu. Wewe naona unazidi kunyooka, unapauka. Sijui hata kama mafuta mume wako anakununulia.
Tu tunazungumza mambo yanaisha.
Kwa hapo mambo yameisha, si ndio?
Sasa toka ndani tunazungumza yaishi.
Maswali yangu hujanijibu afu unaondoka. Hivi mwanaume una jeuri? Wewe. Mimi mwenyewe jeuri vile vile.
Tunajaza watu ndo nini sasa mambo hayo bwana?
Si ndio umeyataka mwenyewe ujaze watu? Hivi unajua mimi ni mtu mzima. Unanichukuliaje kwanza? Mimi si ni mkeo? Eh?
Ndio wewe mke wangu.
Nimepata taarifa una mahusiano mengine. Nikija kujua kuna ukweli, hii nyumba utaiona chungu babangu.
Hebu nisikilize. Wewe umesikia. Hivi inakuwaje unaanza kuishi kwa hisia? Ili iweje? Mimi wa kujihusisha kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, nimekosa nini kwako wewe?
Nyo, nikuulize unakosa nini kwangu? Usinichefue mwanaume. Nikija kugundua na nikiamua kufanya utafiti mimi hapa sasa hivi tu napata ukweli. Sema tu sitaki kwa sababu ya elimu yangu. Ninataka tu ukweli kutoka kwako. Mke wangu nina mwanamke mwingine nijue.
Unaongea sana, unakuwa kama makabila makabila mengine ya ovyo ovyo, ufikiri tu tunapoishi maisha yetu. Mbona unakuwa hivyo? Huo ni Uswahili bwana.
Kwa kama ninaishi mazingira mazuri, ninapata ninachokitaka ndio unanichiti.
Unaongea sana.
Kwa hiyo unaondoka.
Tutaonana baadaye.
Afu unanichukulia mtoto, si ndio?
Sio nakuchukulia mtoto. Kwani wewe mwenyewe ujue? Yaani unataka mimi nifanyeje? Mimi nifanyeje?
Yaani unadharau hivi? Cheki lione kwanza. Unadharau sana wewe mwanaume, utanikuta.